Hi guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Oh, kama unavyoona katika kipindi chetu leo tuna mada nzuri, mada ambayo itaenda kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya ili kupunguza matiti yako. Kuna wale wanawake ambao wanakuwa na matiti makubwa, unakuta matiti makubwa naenda kupunguza uhalisia wa mtu. Dada alikuwa na umbo namba 8 lakini inageuka kuwa umbo namba 9. Sasa tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ili umbo lako liweze kuwa umbo lako halisia, kwa sababu unakuta mwanamke mwingine ana matiti makubwa alafu nyuma hamna kitu. Kwa hiyo tuangalie ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya ukabalance mbele kidogo kama na nyuma unacho kidogo iwe sawa, unatengeneza umbo ambalo ni nzuri. Kwanza tuangalie ni vitu gani ambavyo vinasababisha hadi mwanamke anakuwa na matiti makubwa. Vitu ambavyo vinasababisha mwanamke anakuwa na matiti makubwa, kwanza kabisa ni kutumia vyakula vyenye mafuta ambayo mafuta yenyewe artificial. Kutumia mafuta ya wanyama kama vile mafuta ya nguruwe, mafuta ya mbuzi, mafuta ya kondoo, mafuta ya kuku, mafuta ya wanyama, mafuta ya korie. Sasa ili kuepuka na hilo tatizo unatakiwa kutumia mafuta natural kama mafuta ya nazi. Unatengeneza mafuta ya nazi kwa kuchemsha nazi hadi utakapopata, kuchemsha ile tui la nazi hadi utakapopata mafuta yake. Pia mafuta ya alizeti na mafuta mengine mazuri ambayo ya asili. Kitu kingine kinachosababisha ni kula vyakula vya viwandani, vyakula artificial kama vyakula artificial kama ice cream haya yanakuwa yanaenda yanajaza matiti. Pia kutumia mafuta ya maziwa ya unga. Mtu anatumia maziwa ya unga kwa ajili ya kunywa chai. Kuna mtu anachukua anapenda kulamba mwingine maziwa ya unga kama makaubel au maziwa ya unga Nido, na kuwa anaenda anakuwa anakorogea kwenye chai. Hii inakuja inasaidia kujaza matiti yako. Kwa hiyo ili kuepukana na hilo tatizo inabidi uache hivyo vitu, upunguze hayo matumizi na ikiwezekana uache kabisa. Sasa tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya kutengeneza mchanganyiko wako mzuri. Kama unavyoona, kitu ambacho nitakuwa kuwa nacho ni maji yangu ya vuguvugu kama unavyoyaona. Pia nina kitunguu swaumu, nina limao na pia nina asali mbichi. Kwa hiyo kama hauna asali mbichi, katafute asali mbichi ambayo itakusaidia kwa ajili ya kufanyaje, ya kupunguza matiti yako. Kwanza tuangalie kwanza kazi ya limao. Limao ina kazi nzuri sana kwa mwili wa binadamu kwa ajili ya kupunguza mafuta ambayo hayatakiwi mwilini. Pia hivyo hivyo kitunguu swaumu kinafanya hiyo kazi ya kupunguza mafuta ambayo hayatakiwi mwilini. Pia asali inaenda kusaidia kuimarisha mifupa pamoja na yenyewe inaenda kusaidia pale kuchukua nafasi ya yale mafuta ambayo umepunguza mwilini, kufanya kuwa imara, kutengeneza kitu ambacho inaenda kusaidia, yani kama kulikuwa na tatizo ambayo inakuja baadaye, hii inakaa badala ya kwa asali hii inaweza kukusaidia. Sasa kama unavyoona, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuchukua limao yako ama ndimu, kisha unaenda kukamulia kwenye maji yako ya vuguvugu. Unaenda kukamulia maji yako ya vuguvugu. Ukisha kamulia, unachukua haya maji yako unakunywa kila siku asubuhi. Kama unaenda kazini unakunywa, na jioni ukirudi unakunywa. Kwa hiyo ukishamaliza kunywa maji, unachukua punje zako za vitunguu swaumu, utafute vitunguu swaumu vile original, vile vidogo vile ndio utakavyotumia. Kwa hiyo utachukua vile vitunguu swaumu vyako original utatumia, alafu utachukua na kijiko kimoja cha asali utalamba kila siku asubuhi na jioni. Utafanya hivyo ndani ya siku 3 tu. Baada ya kufanya hivyo, utaona wewe mwenyewe mabadiliko katika mwili wako yanakuja, na utaacha hadi utakapoona mwenyewe kwamba ufanye kwa muda wa siku ngapi, wewe mwenyewe utaangalia Hadi utajua kabisa kwamba haya ndio matiti yangu halisia, nitakuwa na matiti kama haya. Yatazidi kupungua kabisa unavyozidi kwenda. Pia usisahau kufanya na pia mazoezi ya kukimbia. Ufanye mazoezi ya kukimbia hata kilomita kidogo tu. Kama uko mazingira ya nyumbani, kimbia. Kama uko mazingira yoyote, fanya mazoezi ya kukimbia na pia kutumia vitu kama nilivyokuambia. Utaona we mwenyewe matiti yako yataanza kupungua hadi ile saizi ambayo unaihitaji. Ili kuendelea kupata mambo mazuri zaidi, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kucomment, na kama ukiwa na swali lolote lile la kuuliza, labda kuna kitu ambacho unahitaji kufahamu zaidi, usisite kuniambia kwenye comment na mimi nitakusaidia. Karibuni sana.